Nimezama ndani ya giza, moyo wangu huoni tena mwangaza.
Nimekuona hii nafikiri ni mara ya pili. Siku ya kwanza tumepishana dukani pale. Nikafanya mchakato nikapata namba yako, ndio maana nilikucheki. Lakini hukupokea simu, ila nimekaa hapa kama masaa mawili hivi nasubiri uje, nilijua lazima utapita. Lakini sikuwa na jambo kubwa nilichokuwa nakihitaji kutoka kwako, angalau tuwe marafiki.
Nakusikia.
Kama mambo yakienda vizuri, basi baadaye tuweze kuwa wapenzi. Nilitokea kukupenda tokea siku ya kwanza nimekuona. Nakuomba sana usijisikie vibaya au nikaonekana kama nimekuharamia, lakini zingatia hiki nilichokueleza muda huu.
Samahani kwa hilo. Halitowezekana. Mimi niko kwenye mahusiano. Na mahusiano yangu mimi ya userious sana. Kwa hiyo huu muda unaotumia kuniambia haya maneno, ni bora ungetumia huu muda kumtafuta mwanamke mwingine kumwambia haya maneno.
Najua kwa umri wako huwezi kukosa mahusiano, lakini naomba unipe nafasi niweze kushindana na huyo mwenzangu. Nakuomba nipe hiyo gap nishindanishe na huyo mtu wako, nakuomba sana.
Kwa hilo haliwezekani. Mahusiano yangu ni ya userious sana. Na mimi na mpenzi wangu tunapendana sana. Ninampenda sana. Hatotokea mwanamume yoyote kunishawishi mimi kuwa naye. Asante.
Kwa mzigo ule siwezi kumwacha yule, ninaye mpaka mwisho. Yaani afe kipa afe beki, tunasema imbwa ipye mkila, tampata tu yule.
Ah, I say. Mambo yanaenda.
Aisee, haya mambo. Mambo yana wenyewe haya mambo.
Makubwa.
Ila ndio hivyo ndugu yetu. Mimi nilienda kule nikaongea naye, lakini sikuweza kufanikiwa kwa chochote. Labda wewe ni ndugu yake, ni rafiki yake wa karibu, anaweza akakusikiliza.
Hilo kwangu limekwisha. Na anawaahidi naenda kufanya kitu. Naenda kufanya, sio kujaribu. Halima mimi ananielewa, Halima mimi namuelewa. Yule ni shemeji yangu. Au sio bwana Mkapa?
Ni kweli Beka. Ila Beka, mimi nakutegemea sana. Nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao ninaowategemea mno. Beka, naomba isi unitetee katika hili. Naomba unipambanie ndugu yako. Najua unaweza kuwa unaniona mimi nacheka hivi ndugu yako. Naumia mno. Yaani nachokuomba tu nipambanie. Nampenda sana mimi Halima.
Mkapa, mimi nakuhakikishia ninapoenda kule naenda kumuelezea kila kitu kwamba maisha hayapo hivyo. Maisha inabidi mvumiliane, mpatane. Kama kuna chochote kile ambacho kimetokea baina yenu, mkae chini, mjadili, mzungumze, mradi mpatane. Eh? Sio mambo ya kufanyiana hivi, kuwekeana huzuni moyoni, sijui ukamfanyia hivi mwenzie, eh? Au umesahau jinsi nilivyozungumza na wewe kwamba nimetamani sana kucheza ngoma ya kikwetu. Mimi kama Beka naenda kwa Halima, naenda kufanya jambo imradi rafiki yangu ujisikie amani, uwe na furaha na maisha yaendelee. Sawa jamani?
Basi mafanikio mema.
Sawa, tutaonana jamani.
Karibu bwana. Haya.
Haya Beka bwana, Mungu akulinde.
Hiyo imeisha. Ataenda kufanya kitu. Kwa sawa.
Asante wangu.
Poa.
Nataka ndizi na matunda. Sasa sijui unauzaje?
Ndizi 250, chungwa 200.
Sogea basi. Nigeie.
Ya shilingi ngapi siwezi?
Naomba hapa ndizi tatu. Naomba change. Vipi? Kakako na leo hajaja?
Leo alikuja asubuhi lakini kalitoka kwanza kaenda nyumbani.
Haya, ukija mwambie nilipita kumsalimia.
Haya poa.
Haya, bye.
Bye.
Kumbe, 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 upofu wa hisia. Kumbe, kumbe, wa hisia.
Ah, shemeji.
Beka.
Habari yako? Aisee, mimi nashukuru Mungu. Shemeji, yani mguu unauona ulikuwa moja kwa moja kwenu.
Hai. Saa hizi?
Ndio.
Ehe. Niambie.
Ah! Unajua kinachonileta nini? Kuhusu Bwana Mkapa. Hivi shemeji, kwa nini usikae na mwenzio mkajadiliana, mkaongea haya mambo yote yakaisha? Unaonaje hilo swala shemeji?
Hivi Beka, umetumwa?
Ndio, ndio maana nipo hapa.
Kwa hiyo wewe umetoka huko kote, mimi najua unakuja kuniambia swala la maana usiku, kumbe unakuja kuniambia wewe upuuzi. Eh?
Kwa swala hili la upuuzi. Halima, hivi siku hizi mbona umebadilika? Sio Halima yule ninayemjua mimi. Naomba na kuomba sana shemeji yangu. Nyinyi mmetoka mbali. Hivi kwa nini msikae na mwenzio mkaongea mambo yote yakaisha?
Nimetoka naye mbali mbinguni. Nimezaliwa naye yule babangu mzazi au mjomba wangu yule?
Halima, muone huruma mwenzio. Eh? Fikiria haya mambo yote unayofanya, ipo siku utakuja kujutia.
Sikiza nikwambie wewe Beka. Tena naomba koma kuanzia leo na iwe mwanzo na mwisho kuniita shemeji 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 shemeji. Sitaki. Sijui umenielewa? Sitaki. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine. Iwe mwanzo na mwisho kuja pale kwa shangazi yangu. Sijui umenielewa? Siku mkikanyaga pale kwa shangazi na waitia mwizi.
Yaani ndio umefikia huko?
Kumbe unataka nifikie wapi?
Sikiliza wewe. Sisi ndio watoto wa mjini. Wewe wakuja tu. Sawa? Kwa hiyo wewe jichanganye.
Sasa kama nyie watoto wa mjini, mtafutieni mwanamke aoe.
Halima. Halima.
Sitarudia tena, sitarudia kosa, sitarudia tena kosa. Hey, hey.
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Za siku mbili tatu.
Ah, safi.
Ndugu yangu umepotea kama Mbosso. Sio dukani, sio nyumbani wala barabarani. Kulikoni?
Mimi mbona nipo, sema harakati za hapa na pale. Utakuta muda mwingine pale dukani sipo na mwacha yule dogo. Hivyo yani. Mimi nipo.
Sawa, nitasemaje na sikuwa na wewe?
Sema nini Jeni?
Niambie.
Wewe ni mwanamke ambaye umechukua nafasi kubwa sana kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu. Muda wote nakuwa nakuwaza sana Jeni. Of course nateseka kwa ajili yako. Nimeshindwa kuvumilia Jeni. Asema mvumilivu hula mbivu, lakini mimi naona kama naenda kula makande. Nakupenda sana Jeni. Na muda tulivyoongea ile siku, toka ile siku kuhusu ile jibu langu, sijui umefikia wapi. Kama ukijua Jeni nakuhitaji sana. Basi naomba hata kidogo, basi naomba unijibu ili niweze kujua mimi na wewe hatima yetu inakuwaje. Wewe ni mwanamke ambaye nampenda sana kwenye maisha yangu. Hivyo basi naomba basi lile ombi langu, sijui umefikia wapi Jeni. Mbona kimya Jeni? Nakupenda sana Jeni. Naomba nijibu basi.
Sawa. Kama imeandikwa na Mungu, mimi nani nipinge?
Sijaelewa Jeni unamaanisha nini hapo. Naomba niweke wazi basi.
Nimekubali.
Wow. Serious unanipenda Jeni? Unanitania au? Hebu
Niko serious. Sina utani na yani niko serious kabisa. Nimekubali.
Unajua Jeni nina furaha sana siku ya leo. Hajawahi kutokea siku kama ya leo mimi kuwa na furaha. Umefanya siku yangu ishe vizuri sana Jeni. Natamani hata uje nikumbatie.
Ah, baba, mimi naona aibu.
Basi sio mbaya. Ningependa unipe namba yako ili tuwasiliane baadaye nifike nyumbani.
Swala dogo sana hilo. Hiyo simu ulikuwa umeweka Marekani au?
Hamna.
Mfukoni tu muda wote huo.
Okay. Asante.
Karibu tena. Haya, baadaye.
Okay, bye.
Jamani, ndugu zangu, Halima amebadilika, na jambo ambalo sijaweza kabisa kuamini. Halima yule ninayemjua mimi, nilipofika pale, ile kugusia tu nimetolewa maneno ya shombo, kejeli na kudharauliwa. Mkapa, kweli nimeamini ule msemo nilokuambia kwamba hili jiji lina fisi walika tofauti tofauti, ndio alotokea. Halima amenidharau. Halima alichonifanyia hata sijatarajia. Namjua Halima, lakini alipofikia. Na kingine alichosema kwetu sisi sote, endapo tutakapotoa hapa miguu yetu kwenda pale, tutaitiwa mwizi.
Lakini najua haya mambo na ugumu kiasi gani. Mimi nilienda na rafiki yako pia alienda, na ukizingatia Kuna ukaribu sana kati ya rafiki yako pamoja na Halima. Kwa mawazo yangu naona kwamba Halima hakufai. Na Waswahili wanasema kwamba mfupa uliomshinda fisi kwa mbwa ni ngumu sana kuweza. Ngoja nikwambie kitu. Halima sio yule wa kwanza. Halima kabadilika. Halima hakufai. Na kuomba kama kaka yako, mdogo wangu, Halima achana naye. Halima achana naye. Kwa sababu unaweza ukaona kila jambo lina wakati wake. Kama huu ni wakati wa majonzi kwako, wakati wa furaha pia unakuja. Na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa vikao. Tafuta jamvi lingine, tandika vikao viendelee. Sizungumzi kwa ubaya, lakini kama Halima hakufai, tafuta mwanamke mwingine. Na wakati huo ukizidi kumuomba Mungu, Mungu atakufanyia wepesi, utampata mwingine. Machozi hayo anayolia leo aje kuyafuta. Mimi naona kwa wazo wangu, tafuta tu mwanamke mwingine, achana na Halima.
UPOFU wa hisia, wa hisia, wa hisia, UPOFU wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua UPOFU wa hisia.
Mambo yashakuwa ni magumu, nimezunguka kila kona, unavyonijua mdogo wako, lakini nimekosa kupata pesa. Senti niliyokuwa nayo ndani hata nifanyeje haitoweza kumtoa. Nimetoka polisi, wanasema Jumatatu anahukumiwa. Dada, sijui tunafanyaje, mimi sielewi. Yaani sielewi kabisa, nimechanganyikiwa mimi, sielewi dada. Labda nipe hata angalau ushauri wowote dada yangu, tufanyeje? Na maana dada, mtoto ndo anatokomea kweli dada.
Mdogo wangu, mimi hapa nilipo sina hata mia, nina 20,000 tu ndani. Basi Mungu ndo anajua.
Mama mdogo, unajua mimi sijakuelewa kabisa. Unamaanisha Jumatatu inayokuja ama?
Mwanangu, nikwambie nini? Ni Jumatatu, Jumatatu unayojua wewe hii inayokuja.
Ndo anaenda jela kakaangu.
Utafanyaje sasa mwanangu?
Kumbe UPOFU wa hisia, UPOFU wa hisia, wa hisia.
Yaani bosi, yule mwanamke amekataa ndoa. Yaani mimi kinachoniuma ni nimemkabidhi moyo wangu wote. Moyo wangu wote nikaukabidhi kwake. Sikumiliki kupenda mwanamke mwingine. Nafasi ya ufalme wake ndani ya moyo wangu nikampa yeye.
Leo ananiambia eti hataki ndoa tena. Ninachojiuliza mimi labda nimemkosea wapi? Labda eti bosi. Eti bosi jamani. Yaani mimi nilikuwa nampenda mno Halima. Yaani nilikuwa nampenda mno. Bosi. Yaani uvungu wa moyo wangu nikamkabidhi yeye. Kila kitu nikajitoa kwa ajili yake. Najinyima hata kwa shilingi 100 tunampa Halima. Muda wangu nimeupoteza kwa ajili yake. Mimi nimemkosea wapi? Mimi nimekosea wapi? Nini nimemkosea nini Halima mimi?
Mr. Mkapa, listen. Sikia. Haupaswi kulia. Calm down. Relax. Umeelewa? Haya yote ambayo yanakutokea wewe ni sehemu mojawapo ya maisha. Unajua, ili uweze kufanikiwa lazima kukutana na changamoto kama hizo. Kwenye maisha hakuna kitu rahisi rahisi. Kwa hiyo wewe ni mwanaume, piga moyo konde. Mimi naamini tu kama riziki yako ipo basi ipo tu. Lakini unapoendelea kukaa unalia, unajiumiza kichwa, hii haina maana kwako. You know what I mean? Haina maana. Kikubwa tu unapaswa kumuomba Mungu upate mtu ambaye atakuwa kwako ni sahihi. Sawa?
Yaani kwani huyo Mungu mimi nimemkosea wapi? Nimekosea nini mimi Mungu? Mungu mimi nimekosea nini? Eti bosi wangu, naomba unaambia chochote kama labda pengine mimi nimekosea. Tukarekebishe bosi, nikarekebishe.
Mr. Mkapa, unaenda huko ni pabaya. Unapozungumza hivyo unamkosea Mungu. Mimi unaniona mimi hapa? Mpaka nafika hapa leo namiliki mali zangu, nimekaa na yule shemeji yako, nimepitia vitu vingi sana. Nimekutana na mambo mengi sana. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa si lele mama. Kwa hiyo piga moyo konde. Haupaswi kulia. Sawa? Unapokuwa huko hivyo, mwisho wa siku utakuja kufanya maamuzi ambayo tofauti kabisa. Hebu angalia, sasa hivi kazi zimekuwa ufanye kifasaha, umekuwa tofauti na vile ambavyo nakufahamu hapo ofisini. Yaani kikubwa umebadilika sana. Haya yote kwa ajili tu ya huyo mwanamke ambaye unampenda. Kwa hiyo usifike mahala ukawa unajuta kwa maamuzi ambayo amekwambia huyo mwanamke. Sawa? Relax, calm down. Kama ipo, ipo tu. Na kama yupo mtu ambaye Mungu ameshakuandalia, basi utampata tu. Usilazimishe. Sawa? Siku zote huwezi kulazimisha maji kupanda mlima. Relax. Sasa mimi nitakupa likizo ya wiki nzima, ukapumzishe kidogo akili yako, ukae sawa, kisha utarejea kazini. Sawa?
Bosi, naomba usinifukuze kazi bosi. Yaani bosi, mimi hapo unavyoniona bosi wangu, yaani hii kazi ndo naitegemea baba yangu. Nina ndugu zangu bosi wangu ndo wananitegemea baba yangu. Naomba usinifukuze. Nakuomba tafadhali usinifukuze kazi bosi.
Hapana, hapana, nisikilize. Nadhani hujanielewa. Maana ya kuambia uende nyumbani ukapumzisha akili yako, uende ukakae sawa kwanza, alafu kisha utarudi kufanya kazi kama kawaida. Sawa? Na kuna hela kidogo hapa nakupatia.
Lakini bosi usinifukuze kazi.
Hapana, usijali. Hiyo pesa utafanya matumizi wakati uko nyumbani, sawa?
Asante bosi.
Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia, upofu.
Safi tu ba mdogo, shikamoo. Sisi tunashukuru Mungu, sijui nyinyi huko. Hapa habari ni ile ile. Nadhani tulishageana taarifa. Swala lile lile tu kwamba nataka kuoa, imradi tu nipate sapoti. Twende pale, uwakilishi uwe mzuri. Saba mdogo, jambo la dakika masaa mawili au matatu kwenda tu pale na kurudi. Unasema kwamba eti una mambo mengine umebanwa. Huko ba mdogo kukatishana tamaa, eh? Kwa nini unanikatisha tamaa sasa mimi mwanao lakini ba mdogo. I say, sasa mambo gani hayo tunaofanyiana lakini eh? Mimi nani ataenda kuniwakilishia? Ba mdogo. Sawa, mimi nimekuelewa. Poa, nakutakia siku njema.
Kakaangu. Bwana naona kimya sasa, tunapishana tu hapa ndani, tunapishana tu. Shemeji yangu bwana mimi hapa ndani simuoni. Vipi kulikoni brother?
Dogo. Yaani kiukweli yule demu mwaminifu sana kwa mpenzi wake. Kakaza kishenzi, yani kakaza, sikutegemea kama atanipa wakati mgumu kiasi hichi. Lakini takoma mpaka mwisho. Na mimi ndo nawataka tu kama hao sasa. Wewe kuwa mvumilivu, atakuja. Utamuona tu na utasema kweli ulichokuwa unapambania ni kitu cha msingi sana.
Na kiukweli kakaangu nisiwe muongo. Mimi bwana mimi ni mdogo wako. Na unajua jinsi tunavyoishi mimi na wewe hapa ndani. Brother, kiukweli sasa hivi mademu. Yaani mademu sasa hivi kwanza wameendekeza tamaa. Yaani mademu ni wanadanga asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yaani ukishatoa tu shilingi 10,000, yaani ukishatoa hela brother, yaani umemaliza kila kitu. Ukimpata mwanamke mgumu kama huyo, yaani kiukweli utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Oho.
Kweli wewe mjini umeiva na mji. Kama unajua madanga sijui kitu gani. Ila mimi yule siwezi kumwacha yule. Shangaika sana na hapa nilipofikia. Suni tu. Kwambia dogo njoo nyumbani. Kuna mgeni wako hapa.
Utakuwa umefanya kitu cha maana sana.
Yule anakuja. Hapa yule atakuja. Na nikifanikiwa kumvua yule demu kwa yule mshikaji, mimi ndo nitakuwa mwanaume wa kwanza niliobarikiwa hapa duniani.
Kaka.
Nimekwambia subira yavuta heri. Sasa ile ndiyo heri yenyewe ile.
Mimi bwana, mimi uzuri ni kwamba hujawahi kuniangusha, mimi naendelea kusubiria.
Usijali. Oya. Wewe mwenyewe si utamuona? Au unataka nimtafute mwingine nikuletee humu ndani?
Yaani kakaangu kwanza, yani kwanza katika vitu ambavyo utakuwa umenikosea. Kwa minyama ambayo unamwagia huyu shemeji yangu ambaye namsikia hapa sasa hivi. Alafu eti uniambie eti umeletea shemeji yangu mwingine brother, kiukweli hatutaelewana. Kwa sababu huyu shemeji yangu ambaye unamuongelea hapa sasa hivi, yaani shemeji yangu toka umeanza kumjadili, toka umeanza kumwagia misifa kama ni kampeni brother, sidhani kama kuna jimbo ambalo anaweza akachukua.
Dogo yule atakuja.
Sawa brother.
Yule atakuja.
Mimi uzuri ni kwamba sikupingagi kaka.
Subira yavuta heri na yeye ndo heri yenyewe.
Kumbe upofu wa hisia, kumbe.
Halo mjomba. Mjomba ni mama. Unajua nini mjomba? Ile siku sasa muda wake ushafika.
Ah, aisee. Ndio maana nakukubali mjomba wangu. Lakini taarifa si nilishakupa kabisa mjomba. Tale jamani, si nimekwambia tu mambo kesho kutwa tu hapo tunaenda, eh? Tarehe si ile ile. Ah, sasa mjomba, hapo ndo unapoenda kuharibu kila kitu. Ba mdogo nimempigia simu, naye kaniambia sijui ana dharura. Sasa habari ya kwenda shambani huko mbali na kote jamani, tunaenda mara moja tu na kurudi. Hapo mjomba, huko kukatishana tamaa. Tunakatishana tamaa kwa sababu hili ni lengo la kwangu mimi, lakini mbona mkiwa na mambo yenu mimi nawasaidia? Eh? Ah, sasa kuna haja gani ya kuwa na ndugu kama mambo yenyewe meusi kama hivi? Kwa hiyo mimi ya kwangu ya kwangu, ya kwenu ya kwetu wote, si ndio? Sawa, haina shida. Kila mtu afanye mambo yake kuanzia leo. Sihitaji mtu yote anipigie simu, na mimi acheni nifanye mambo yangu. Pote ya pote. Sasa faida gani ya kuwa na ndugu?
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauoni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito.
Beka, mbona unaonekana hauko sawa? Vipi? Nini shida?
Mkapa, yaani ni ukweli mtupu. Yaani leo sipo sawa.
Kwa nini?
Familia nyingine ni jau jau jau. Yaani unavyoona hapa, nilishawapigia simu wote wawili, mjomba pamoja na baba mdogo, lakini wote wamenipiga dananda. Wamenipiga danadana, yaani kama mtoto mdogo vile. Lakini kwenye mambo yao wanipigia simu, oh, sisi huku tuna shida sijui na nini, lakini nawasaidia. Leo hii limenifika mimi tena, mimi sio msaada, kila kitu nishajiandaa, nahitaji support tu. Lakini yaani unaweza kufikiria ni heri tu ningezaliwa kwenye familia yenu.
Beka,
Naam.
kwa nini uongee hivyo? Lakini wale si ni familia yako na ni wazazi wako.
Mkapa, ni wazazi wangu, lakini kuanzia leo hii ninavyozungumza, ni heri niwe kivyangu, kivyangu vyangu, mimi nifanye yangu na wao wafanye yao. Hivi Mkapa, piga mahesabu, nyinyi mnatembeleana, lakini sijawahi kumuona hata ndugu mmoja kwa lolote lile. Nyumbani kwangu tu hawakanyagi. Kivipi? Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani kwenye shida zangu mimi kama hivi hawanisaidii, lakini wakipata tatizo, oh, simu imeingia sijui na nini na nini, mjomba, uba mdogo naye sijui na nini, wadogo zako huku, nawasaidia.
Sasa Beka, nini sasa dhumuni lako? Utafanyaje sasa ndugu yangu?
Mimi zumuni langu nilikopo, naomba mmoja wenu, hasasa Jembe, wewe najua sana ni mzoefu, nahitaji sapoti, nifike kwa yule, nadhani ushanielewa. Imradi tuende kule, imradi twende tukazungumze, eh? Nipate mwakilishi tu, maana siku zimezidi kwenda, ni kesho tu. Na kuomba kangu au ndugu yangu, sapoti yako, imradi nipate kuinua jiko mwenzio.
Sasa support naitaka hapo ni ya nini hasa?
Nahitaji mtu wa kusindikiza. Sasa unanicheka?
Sio kama nakucheka, ila nimefurahi kwa stori yako uliyoileta. Iko hivi. Yaani kumbe muda wote unazunguka unazunguka unaenda huko, kumbe shida ilikuwa ni hiyo, mtu akupeleka barua.
Imeisha hiyo. Sina maneno mengi. Maana mimi kule kijijini mbona wengi tu nilikuwa napeleka barua, napeleka mali, nini nini. Wengi tu wameoa kupitia mkono wangu.
Unasema kweli?
Yaani nakwambia mimi hizo ndo zilikuwa mishemishe zangu kijijini. Umeona? Yaani ukisikia hapa Jembe nataka tupeleke barua hapa, mimi nafanya mambo wewe Mkapa unamkumbuka yule nani yule aliyekuwa anakaa, yule dogo alikuwa anakaa jirani yetu pale, yule nani Kijiko.
Kijiko.
Unafikiri Kijiko nani aliyepeleka posa mpaka akapata jiko? Mimi hapa. Kuna yule mwingine ukifika pale kwetu upande wa pili hivi kuna kajamaa fulani alikuwa anaitwa Kiuno. Mimi hapa mpaka sasa hivi kijijini kule watu wengi wakitaka kuoa, Jembe yuko wapi? Jembe, Jembe, Jembe. Sikiliza ndugu yangu, hilo limeisha. Mimi ndo nani? Mimi ndo Jembe. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mjomba. Imeisha hiyo. Acha kuwaza, imeisha. Tunaenda kule, tunaleta jiko ndani, imeisha.
Unaona sasa Beka, sasa wewe kuwa na amani. Maana yule binti mwenyewe yuko hapo.
Amani ipo.
Ah, hii imekwisha hiyo.
Yaani sasa hivi moyo wangu burudani mweupe.
Yaani imeisha hiyo.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako, kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika
Ah, we.
Jamani, upo?
Vipi? Nipo mambo.
Jamani,
Oh jamani. We, vipi?
nipo jamani, tumekutafuta. Tumekutafuta. Sema tumerudi kwa sababu shuleni kwetu kule kwa kuna tetemeko la ardhi, kwa majengo yale yamebomoka. Kwa hapa tumesitishwa ndani ya muda mchache, alafu tunarudi na shule.
Yaani nilikuwa najiuliza ulipotelea wapi?
Nipo sema tu ndio hivyo tu, mambo ya shule, ubize mwingi kusoma. Ndio tunaona hatukutani.
Lakini nilikuwa nina taarifa kwamba ulikuja ukaondoka tena. Ilikuwaje?
Ya, nilikuja mbona nilikuja tukakutafuta na kina Imani. Tukafika hadi getini. Yaani watu ndio mama akanipigia simu nirudi nyumbani chafu. Unajua na mimi kutoka nje. Mtihani.
Ila yote kwa yote.
Jamani.
Ah, nikwambie kitu.
na mabonde tunayapita, maji ya mto hatujali kina.
Nakupenda sana Jeni.
Nakupenda zaidi. Ila unajua pole. Nilisikia umeenda jela yote kwa ajili yangu, mapenzi yangu. Leo iliniuma sana. Yaani nikasema hata tuje huko, yaani nilikuonea huruma.
Yaani iliandikwa tu iwe. Na hii yote inatokea kwa sababu mimi nakupenda.
Kweli.
Unajua? Yes, na kwa sababu nilichagua kuwa na wewe, yani sina budi kupambana na chochote ambacho kitakuja kati yangu mimi na wewe kujaribu kunitenganisha au kuniweka mbali na wewe. Na siwezi nikakubali. Kwa nini nikupoteze kirahisi? Eh?
Najua.
Sema umependeza sana. Hem, nikuone kidogo. Wow, my God.
Nilikuona mbali kwa macho.
Asante. Tunashukuru, asanteni sana. Na samahani,
Bila samahani.
tumekuja hapa, ndugu yangu hapa amenielekeza kwamba katika pitapita zake ameweza kuona, na nilipomuuliza ameona wapi, akasema ameona katika mji huu. Ndio maana nikasema haya basi uniongoze tuende ndugu yangu mpaka hapo ulipoona. Akanielekeza, tumeongozana, ndio maana tumekuja mpaka hapa. Ila kikubwa ambacho kimetuleta tumeona ni kwamba tuje tutoe barua. Tuje tutoe barua.
Barua ya uchumba.
Tuje tutoe barua ya uchumba.
Binti yetu. Karibuni wanangu.
Nashukuru sana. Kwa hiyo leo tumekuja kutoa barua na tunatamani sana ili jambo liweze kwenda kwa uharaka ili ndugu yangu naye aweze kupata jiko. Kwa hiyo ngoja tumekuja na hichi kidogo, tunaomba muweze kukipokea hiki kidogo ambacho barua la pia leo tumeanza na barua. Tunatumaini majibu yenu yatakapokuwa tayari, iwe leo, kesho, kesho kutwa, sisi tuko wazi kabisa kwa ajili ya taratibu za kufuata.
Msijali, tutawarudia muda si mrefu, tutayapata majibu yenu.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Na sisi tunashukuru sana.
Basi sisi tusiwe wakaaji sana na pia tusiwachoshe, ngoja sisi tuweze kuwaacha.
Haya, muende na amani jamani.
Asanteni sana.
Karibuni, leo mna haraka jamani.
Asante sana.
Haya baba.
Asante sana, asante sana, asante.
Haya baba.
Basi ngoja tuwakimbie jamani.
Mwende na amani. Haya.
Asanteni sana.
Haya.
Haya.
Miujiza uliyosema ndio hii hapa.
Mungu ni mwema.
Siamini eti dada. Barua ya mwanetu. Jamani. Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu jamani.
Karibu sana. Kama hujiamini vipi?
Unakaa.
Kaa tu hata hapo. Wow. Karibu sana nyumbani kwangu. Yeah, karibu sana kipenzi changu. Dina.
Asante. Pazuri, umejitahidi.
Yeah, asante, ila kawaida. Haya ndo matunda ya jasho langu ambalo kila siku nalihangaikia.
Napaona tofauti na pale pa mwanzo.
Sijali. Ila nimefurahi sana leo kukuja nyumbani kwangu.
Hata mimi fly, lakini sina hata muda mrefu.
Okay, sawa basi. It's okay. Twende basi tukapumzike chumbani. Twende basi.
Kwani umechoka? Bana, tukae hapa hapa.
No, bana, twende basi. Twende. Jamani.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako. Kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari ya roho zetu. Upendo wetu hawezi kufutika, kama nyota usiku gizani.
Mwanangu, mimi habari Mungu ameshusha neema.
Amina kabisa.
Hakika Mungu anatenda.
Sana.
Mbona mmefurahi sana?
Furaha. Furaha mwanangu ipo, yaani amani kabisa.
Umeleta barua
Barua ya nani?
ya kwako?
Ya kwangu?
Ndio,
Basi sijakuelewa mama.
barua ya kwako, unaolewa.
Mimi niolewe?
Ndio.
Mama, kiukweli siwezi kuolewa.
Unasemaje wewe?
Hivi ina maana mama mdogo na wewe umekubaliana na hili?
Nisikubali kwa sababu gani?
Utaolewa. Utake usitake utaolewa. Kwa hiyo wewe unapenda kakako kaozee jela, si ndio? Watu neema imeletwa hapa ya barua uolewe na hii pesa iende kamsaidia yule ili kakako atoke kule. Alafu unatuambia habari gani?
Hapana mama, mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye simjui, sijawahi kumuona. Mimi siwezi kuolewa, mama mdogo. Siwezi kuolewa na mtu ambaye mimi sijawahi kumuona na simjui. Alafu na mimi na nyinyi mmekubaliana hili.
Chip, tena sitaki uongee. Unanijua? Sitaki uongee. Takubadilikia sasa hivi. Utake utaolewa, hutaki utaolewa. Sijui kumpenda, sijui kufanyaje, mtapendana ndani. Sijui unaelewa? Sijui unanielewa vizuri?
Siolewi mama mdogo.
Unaolewa nakwambia, unaolewa.
Hapana mama mdogo. Mama mdogo nakuheshimu.
Hey, unanijua?
Tena nakuheshimu sana. Siolewi. Yaani
Unanijua nakwambia, unanijua? Nilishakwambia sitaki nikiwa naongea nanyanyua mdomo wako. Yaani nenda unavyoweza, lakini unaolewa. Hey.
mama, mimi nakuheshimu sana mamangu. Lakini mama, siwezi kuolewa na mtu ambaye simfahamu na simjui. Siolewi mama kwa sasa. Siolewi, sihitaji.
Utaolewa.
Siolewi mama.
Mimi ndio mama yako, lazima uolewe kwa sababu wewe ndio njia ya kumsaidia kakako yuko jela. Unataka kaozee jela, na ndio msaada mkubwa ndani ya nyumba yetu hii.
Hata kama ni tatizo la kaka, sio kwa namna kama hii mama.
Utake usitake,
Wewe usitake kaka yako akaozea jela. Wewe mtoto ana wazimu au?
anasema kaka anampenda,
Sasa kama anampenda hela si ndio hii anatakiwa katoke kule.
anakataa kuolewa kweli?
Dada, hebu mwambie mwanao jamani. Mimi sitaki jamani.
Atake asitake, ataolewa.
Hey.
Mimi ndio mama yake,
Dada, mtoto anatupanda kichwani huyu.
nakwambia hivi, lazima ataolewa, atake asitake.
Anaolewa dada, wewe acha.
Sio?
Ataolewa.
Ah, baby nawahi.
Dina, lakini Dina. Sasa vipi lakini mbona unawahi kuondoka mapema?
Ah, baby nawahi, si unajua kule mama.
Ila si ungebaki tungeendelea kupiga story mamangu.
Naelewa baby, naelewa. Mimi leo sina muda. Mama kule akikaa kule akishtuka tu ataanza kunitafuta. Afu akiniona sipo itakuwaje?
Dina, unajua fika kabisa kwamba mimi na wewe hatujaonana muda mrefu. Na najua jinsi gani ambavyo mimi nimekumisi, najua unajua.
Baby najua. Najua. Mimi nitarudi, usikie. Nitarudi siku nyingine ba. Niruhusu basi.
Nilikuona mbali kwa macho yangu, mwanga wa jua ulipata uso wako. Kwa kila hatua moyo ulijawa, mwanzo safari.
Jamani, na mimba ya Tariki. Oh, asante Mungu. Sijui nikimwambia atafurahi huyo. Sijui nianzeje kumwambia. Sijui nianze baby. Baby na mimba. Baby na mimba. Au Tariki, Tariki, Tariki. Nataka kuna kitu nataka nikwambie. Mimi na mimba yako. Wow, wow. Atafurahi huyo. Tariki wangu, nakupenda sana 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 sana. Wewe ndio moyo wangu.
Kipindi changu ama kweli najua sana kuchagua. Ade, nakupenda sana, na ndio maana nimemaliza kila kitu ili tu uwe mama watoto wangu, na hakika utanzalia watoto.
Tena ishia hapo hapo. Hivi unajielewa kweli wewe? Nani mkeo? Eh? Yaani sikupendi, sikuhitaji. Eti unazungumzia hadi watoto. Unajielewa kweli wewe? Mimi wakuwa mkeo, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Mbona unakuwa mgumu kuelewa wewe?
Ade, nisikilize nikwambie kitu. Utake usitake, mimi ndo nishaamua. Hii habari kwamba sijui kaingilia hapa katokea kule, tusubiriane pale, hayo mambo ya usumbufu mimi sitaki, na ndiyo maana nimeamua kutumia mila na desturi. Utake usitake, wewe ni mke wangu mimi, utanzalia watoto. Beka ndio mmeo. Nadhani umenielewa.
Bado sijakuelewa. Na sitakuja kukuelewa hata siku hii hata moja. Muone kwanza.
Ade wangu wewe, kipindi changu ama kweli nimejua kuchagua.
Hey, oh, lile kosa
Ah, Jeni. Karibu sana Jeni. Karibu ndani. Jeni, mbona ondoka? Jeni. Sasa kwani anaondoka tena? Ah, Viki ashaharibu tayari. Ah, kitumbua kimeingia mchanga jamaa. Mimi nafanyaje tena? Ah, see.
kosa, nimekosa, nimekosa, nimekosa.
Karibu.
Nashukuru pia kwa sababu nilikuja mara ya kwanza na leo nimerudi. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana mwanangu.
Asante. Na pia bado tusipoteze muda kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumeahidiana ndicho nilichokuja kukileta. Pia tusiongee maneno mengi kwa sababu sisi bwana hatunaga jambo dogo. Sisi tukipania jambo letu hata ile tantalila nyingi nusu nusu, hayo haiwezi ku make sense. Kwa hiyo tumeleta kile kiasi chote tulichokuwa tumekubaliana katika barua. Kwa hiyo
Tunashukuru.
Karibu mwanangu.
nashukuru sana.
Tunashukuru na sisi.
Nashukuru sana, na pia bila shaka mmeona mambo, sisi hatutakagi nusu nusu leo nusu. Hayo wazee wa zamani kwa shaendaga na wakati. Kwa hiyo sisi kwa hili jambo jamani, nashukuru kwa kupokelewa.
Tunashukuru sana.
Shukuru sana. Karibu.
Karibu sana baba. Na siku ya siku hiyo itaofika, tunaomba karibie kabisa.
Nashukuru. Nashukuru. Tayari hapa tushajenga undugu. Hapa ni nyumbani.
Hamna shida.
Karibu baba.
Hapa ni nyumbani.
Karibu sana yani.
Nashukuru sana.
Karibu.
Nashukuru sana. Na mimi najua kwa taratibu zetu sisi hapa tutakuwa tumemaliza.
Ndio.
Sisi tunasubiri tu tamko lenu litakavyotamkwa kwamba leo, kesho, sisi kila kitu kiko sawa.
Nyie mkishakuwa tayari tu njoni mchukue mke wenu.
Nashukuru.
Yameisha.
Na sisi pia tukayaweke sawa kama familia.
Tuje tuchukue mwali wetu.
Na shida.
Hamna shida, nyinyi tu. Kazi iliyokuwepo ni kwenu.
Tunashukuru. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Na ngoja nisiwachoshe sana, na pia kwa sababu sisi pia tunaenda kwenye pilika pilika za hapa kwa pale, pilika pilika za kila siku.
Karibu mwanangu.
Ngoja nisiwachoshe sana.
Karibu mwanangu.
Nashukuru sana.
Nawatakieni heri huko.
Amina, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Haya, asante jamani.
Haya, karibu sana.
Haya, asante. Asante sana.
Sawa.
Basi mbaki salama jamani.
Na wewe uende salama.
Asante sana. Haya.
Mdogo wangu.
Dada.
Hakika Mungu amependa.
Babe, mbona nishangaa sasa?
Imekuwaje umekuja ghafla kiasi hichi bila hata taarifa?
Yaani kumbe hivyo tu jamani. Hapa si kwa mpenzi wangu, nakuja muda wote. Au na mwanamke mwingine?
Hapana, lakini mama yako unamjua. Mama yako ni mtu hatari sana.
Ah, kuhusu mamangu acha tu. Mimi najua. Namvizia akiwa hayupo nakuja.
Kwa makini.
Usijali bwana.
Ah, karibu.
Asante. Nakuletea zawadi hapa. Au mpaka mimi ndo nifungue.
Wewe una mambo ya kizungu sana.
Ah, sasa angalia.
Oh, wow.
Tada. Hivi nakutosha.
Etuone. Hii size kabisa. Na isingenitosha. Isingenitosha. Ingekuwa kubwa au ndogo, ningejua kabisa kwamba hii ilikuwa ni ya mtu. Pengine mmekwazana huko ukasema nimpelekee tu Tariki.
Ah.
Wewe.
Hamna bwana.
Niwe vipenda sana ya Dina Malavu. Yaani unajua toka dunia imeumbwa, toka Tariki mimi najitambua mpaka hapa nilipofikia, sijawahi na wala sikuwahi kutegemea kama ningekuja kupewa zawadi na mtoto wa kike.
Kwa hata mama kuja kupa zawadi.
Na sio mama yangu, mchumba. Asante sana.
Ah, sawa.
Yeah, nimeipenda zawadi yako.
Hamna shida.
Karibu basi.
Nilikuona mbali kwa macho yangu.
Fundi wewe ni mtu wa ajabu sana, afu ni mwongo mwongo sana. Hivi kwa nini?
Yaani wewe kila ukikutana na mimi ni mtu wa kunilaumu. Haya, nimekuongopea kipi? Lini nimewahi kukuongopea mimi? Mimi ni mtu wa kuwa mwazi tu kwako. Shida iko wapi tena?
Kwa hiyo mimi mjinga kwambia wewe mwongo mwongo. Wewe uliniambia Oscar hana mke na hajaoa. Nilienda kwake. Nimemkuta yule mwanamke ambaye uliniambia ni rafiki yake, na sio mwanamke tu, ni mjamzito na mimba inavyoonekana ni ya huyo huyo Oscar. Hapo ananiambia hana mke. Pale kwake yule shangazi yake au dada yake.
Oscar. Oscar. Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli tu. Acha tu nikwambie tu ukweli kabisa. Yaani mimi, unajua mimi kila siku ni mtu wa kuwa ukweli na uwazi kwako. Unajua wewe ni mtoto wa bosi, wewe ni bosi wangu. Yule Oscar yule asichokijua au wewe usichokijua kuhusu Oscar, Oscar ni hajawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Dunia ulimwengu unatambua ndio shemeji yetu. Ila yule unajua kinachomsumbua yule ni ushamba. Yule alipotoka kule kwao Kigoma, amekuja mjini, anajua kwamba na huku mjini wana tabia ya kutembea. Unajua vijijini wakitoka asubuhi, mama fulani umeamkaje? Wanatembea kwenye. Sasa leo mjini hatuna habari hizo. Yule ndo kazoea sasa hivi.
Fundi, nimekuja kugundua wewe ni mnafiki. Na unaninafikia mpaka mimi mtoto wa bosi wako.
Sina wewe.
Siwezi nikakuongopea, yule ni mwanamke wake. Hapo fundi, nilijua hivi labda baadhi ya wanaume mtakuwa kidogo mmebadilika, mna akili akili, nikajua huenda na yeye atakuwa vile vile, lakini kumbe wanaume ni wajinga wajinga, mnafichana misiri ya kipumbavu, afu Mbaya zaidi mnaficha vitu vinavyoonekana.
Mimi ninazo akili. Yule Oscar yule hajamwambia yule mwanamke kwamba huku hatuna tabia ya kutembeleana.
Fundi, huna cha kuniambia. Na tena nisikilize. Siwezi kupoteza muda wangu kwa sababu ya ujinga mmoja huu.
Ah, sasa shemeji, umesikia shemeji? Kaenda. Oscar.
Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili ni kosa.
Aisee, kwanza nashukuru Mungu kukukuta. Unajua nimetoka hea hea sana huko mpaka sasa hivi nimefika hapa. Nashukuru Mungu. Nimwache Mkapa katika zamu yake.
Na mimi nataka nikuulize, mbona umekuja peke yako? Mkapa yuko wapi?
Bila shaka nadhani nimekukuta. Haya ndugu yangu, nipe mrejesho. Wanasemaje wazee?
Hehe. Kwenye mrejesho hapo sasa. Bwana, ni mimi nilienda kama tulivyokubaliana. Nilienda kufika pale nikawakuta. Nilivyowakuta bwana, yani kila mtu ana kigelegele chake. Kila mtu ana furaha, kila mtu ana furaha yani. Sasa kikubwa zaidi walichonifurahisha ule muda anasema jamani, sasa kwenye koti sasa yani, bwana tulichokuwa tumeahidiana hiki hapa. Vikaibuka nikasema sasa hapa mambo yamekaa super. Kuja kuwapa ile bahasha sasa, walifurahi mno. Yaani kifupi ndugu yangu, mambo yameenda hivi.
Aisee, ndio maana nikasema kabisa nina ndugu. So wa ndugu kama mimi nilikupo nao, mjomba, sijui ba mdogo, wote wajomba majina, ba mdogo jina, ndugu majina. Aisee, sina mengi ya kuzungumza. Sasa hivi ni kufanya vitendo. Bwana Jembe, wewe unaweza.
Ndugu yangu, bila wasiwasi, sisi tayari ni ndugu. Mimi nilipotoka kijijini mmenipokea vizuri ndugu zangu, umeona? Na mimi nikasema juu ya hili lazima nisimame. Mimi ndo jembe.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza ndugu yangu, ila sio bure, lazima nikupe hongera yako
Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Unajua mimi nimefanya kama rafiki mwa mdogo wangu, sisi ni ndugu. Sasa ndugu yangu, kiasi kidogo kama kaunilipe kweli?
ndugu yangu. Mkono mtupu haulambwi. Hii ni shukrani yangu kwako, naomba tafadhali pokea.
Lakini kwa kuwa umesema, mimi nitafanyaje bwana? Nashukuru bwana.
Asante sana, shukrani sana,
Nashukuru sana bwana. Aise, kumbe mjini kunalipa. Yaani kazi kidogo pesa mingi mingi. Aise, nashukuru sana bwana.
asante sana.
Nashukuru sana bwana. Na ukiona kuna watu wengine wamekosa mtu wa kwenda kupeleka posa mahali nini, mimi nipo. Mimi nipo, ndio mimi naitwa Jembe.
Yaani
Kule kijijini walikuwa wananisifia. Ukikosa jembe, kosa jembe, kosa. Aise.
ndugu yangu, mimi sina mengi sana kuzungumza, naomba kwa ruhusa yako, naomba nikapumzike.
Ndugu yangu, karibu tena. Karibu sana. Kwa heri ndugu yangu.
Nakutakia usiku mwema.
Nashukuru bwana.
Sawa sawa ndugu yangu, asante sana.
Karibu bwana. Karibu tena.
Haya haya.
Hela inakatalia. Asante sana.
Kama unavyojua mwanangu, mahali tushapokea na umemaliza kiasi chote mwanangu, na nimefanya hivi sikupenda mwanangu, kama kwa sababu unajua mimi kama mzazi mimi imenibidi mwanangu, imenibidi nifanye hivi sababu baba yenu alikufa, aliwacha mtoto wadogo sana mwanangu.
Kaka yako John ndiye alikuwa msaada mkubwa hapa nyumbani. Ikiwa kama mama, itabidi ukubali mwanangu. Sikupenda iwe hivyo. Nimeteseka sana na nyie mke wadogo. Na John yaliyomkuta ni kwa sababu ya maisha yangu mimi. Biashara haitoki, amepambana sana, hatimaye yamemkuta hayo. Alikuwa msaada mkubwa sana kwako wewe mwanangu. Inabidi sasa wakati umefika umsaidie, msaidie. Sina mwingine, umebaki wewe, tutaenda kumsaidia mwanangu. Yangu ndo hayo, ikiwa mimi mama yako. Najua mwanangu, iko siku ukija kuwa mzazi utajua uchungu wa watoto wako.
Kumbe UPOFU wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe UPOFU wa hisia, UPOFU wa hisia, wa hisia, wa hisia, UPOFU wa hisia, UPOFU wa hisia.
Hivyo Mkapo, una matatizo gani wewe? Ni mara ngapi nimekwambia usinipigie simu? Ukome kunipigia simu. Kwani unakuwa unasoma wewe? Eh? Mshenzi wewe. Hivi mijitu mingine vipi? Mtu kielele tu kielele tu kukaa kunipigia pigia misimu. Kwanza tu kuniharibia mudi sasa hivi, mimi hapa naenda kwa mpenzi wangu Tariki. Kuna nini kinaendelea hapa? Tariki. Huyu ni nani?
Tariki, unaulizwa.
Wewe ni nani?
Nikuulize wewe. Wewe nani? Uliotoka huko kote. Umekuja hapa si tuko wawili.
Tariki. Huyu ni nani?
Huyu mimi mpenzi wangu.
Ha? Sijasikia vizuri. Mpenzi wako?
Kama ulivyosikia.
Aya, huo upenzi umeanza lini?
Tariki, jibu.
Mi huyu niko naye muda mrefu kidogo.
Jamani. Yaani huyu ni mpenzi wako? Sasa huyu mtoto mdogo anakupa nini?
Angalau mimi mtoto mdogo kitu cha 2000. Wewe mama jitu zima wewe, unampeleka wapi Tariki? Unampa nini hasa?
Tariki. Naomba usitaki kunitibia maruani yangu. Umemsikia anachokiongea huyu? Hivi umemsikia vizuri anachokiongea?
Ukiongea
Sasa sikiliza. Naomba mnipe jibu moja. Kati ya mimi na huyu mtoto mdogo unamtaka nani?
jibu.
Mi kiukweli nampenda Dina.
Ushasikia, ondoka. Nasubiri nini?
Hivi wewe unakimbia wa ubongo eh? Yaani mimi nilikuwa najua mwanaume wa maana, kumbe una akili eh? Eh? Tariki, wewe ndio kuongea maneno haya kweli wewe? Kwanza niondoke tu msinichanganye.
Niache huko. Malaya tu.
Lile kosa la kwanza sio kosa, ili kosa la pili.
Hivi unajua mwanangu wewe ni fala kinoma eh. Sasa jambo tulikuwa tushaliweka kwenye mfumo, kila kitu kishaka kwenye mstari. Wewe ulivyokuwa na akili ndogo, ulivyokuwa unaopewa kufikiria, mawazo yako yalivyokuwa mafinyu, umeenda kuharibu tena. Oh, wewe unajua mimi nimepoteza sana muda wangu mwanangu kujizalilisha kwa yule demu. Ah, imekuwaje sasa mpaka unakuja kumleta tena yule demu nyumbani, dakika za mwisho mtu anakuja kumkuta pale nyumbani na kwaje?
Brother, sio swala la kunilaumu. Yule Viki yule unavyomuona yule. Kaja maskani, sijamwambia na sijampigia kwamba aje. Lakini kajibeba mwenyewe kaja. Na mimi muda, kumbuka muda unataka nimtoe, akatokea nani? Jeni. Sikuwa na namna, nikaamua tu.
Unajua wewe unaomba kifala kinoma. Wewe yule utakuwa umpige marufuku asikanyage nyumbani kwako. Anakuja pale ana ndugu napo au kuna ndugu yake pale anamfuata. Wewe tatizo kukutana naye unajifanya una sura ya huruma, unamletea sura ya mapenzi. Yule anajenga mazoea. Anaamini kwamba kila siku ninavyozidi kumpigania huyu bwana, mimi nafasi yangu ipo. Ila yule angekuwa anakuja kwako anakutana na uso wa mbuzi. Yule asingejaribu kuzoea hata kidogo. Ila wewe huo ujinga utakuja kukuponza, utakuja kukutana na vitu ambavyo sio stahiki yako. Wewe utakiwa kumkazia yule ili asikuzoe kwenye maisha yako, aishi maisha yake na uishi maisha yako. Yule hakujua na thamani yako tangu mwanzo. Kwa nini unamgandaganda? Unajua mwanangu wewe umenikera kinoma. Hivi ushakufikiria kama mimi nimejizalilisha kinoma kwa sababu ya kupigania penzi lako mwanangu? Sipati faida yoyote, sipati hasara. Mimi zaidi ya kupata hasara tu ya kudhalilika mtoto wa kiume, nakaa na kutengeneza mtu ambaye akili zako sijui zinawaza nini. Mimi napoteza muda wangu, naenda kuongea na mtu ili akuelewe, dakika za mwisho kila kitu kina kwenye mfumo, unakuja unaharibu.
Sababu sio swala la kunilaumu. Hapo fanya mpango tu, saidie na mgani aweze kumkamata Jeni.
Wewe. Nimeshadhalilika vya kutosha, nishapoteza muda wangu vya kutosha. Sitaki tena unishirikishe kwa chochote kwenye ujinga wako. Yaani sitaki kabisa kuhusika na chochote kwa sababu mimi nimepambana kukutengenezea maisha ambayo ni maslahi yako wewe mwenyewe. Umeleta mambo yako kifaa, ushaharibu kila kitu. Sitaki unishirikishe kwa chochote. Niache nipambane na vitu vyangu.
Sasa brother,
Wewe. Usiongee chochote.
sema basi tuachane na mambo ya kina Jeni basi.
Oya.
Tuachane na kina Viki, hebu tuweke pembeni. Mama ishapagawa hapa. Yaani bei ishashuka kule, bidhaa sielewi, anawaza tu dukani sasa.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini giza Kona ya nafsi. Naota kuwa naweza kusikia sauti ya tumaini ikinong'ona, lakini ndoto hizo ni za mbali, zinapotea kama upepo wa bahari. Je, ni kweli nitaamka tena au giza hili litakuwa nyumbani kwangu?
Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Kumbe upofu wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia, wa hisia, wa hisia, upofu wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia. Oh, hey, oh.
Nimezama ndani ya giza, moyo wangu hauni tena mwangaza. Njia zangu zimejaa ukimya, hakuna tena sauti ya faraja. Kila pumzi ni mzigo mzito, hisia zangu zimefungwa na kifo. Najitafuta bila ramani, lakini naogopa kujikuta nami. Upofu wa hisia unanivuta chini, ninajaribu kulia lakini hakuna kinachotoka. Ningetamani kuona hata chembe ya nuru, lakini